Haya mtazamaji, wakazi wa kata za Kihara na Gachie eneo bunge la Kiambaa kaunti ya Kiambu wameelezea ghadhabu yao kutokana na hali mbaya ya barabara ya Gachie kwenda Wangige baada ya mwanakandarasi aliyebomoa mnamo Julai mwaka huu kuchelewa kuikarabati. Wanadai kwamba vumbi na mitaro iliyochimbwa inahatarisha afya na kudhuru biashara zao kwa miezi 4 sasa.
Ndio taswira wanayokabiliana nayo wakazi na wafanyabiashara maeneo ya Gachie na Kihara kila linapopita gari na kutifua kivumbi. Kila linapopita gari, muuzaji anacho kupiga vumbi kwa vitambaa au fagio mchapo, angalau kupunguza vumbi kwenye rafu za bidhaa zao.
Kazi haziendelei poa. Juu sasa kama juzi venye walikuwa wamechimba hii mtaro ya culvert, hakuna customer mwenye alikuwa anakuja kwa duka kutengenezewa, juu hata mahali pa kupitia ilikuwa stress, hakukuwa na mahali pa kupita. At least saa hii tunaona tu kama mvua itanyesha, juu sasa hata maji ya wamwagi itakuwa afadhali.
Baadhi ya biashara zimefungwa, hasa za maduka ya vinyozi na ususi na hoteli za kuuza vyakula kutokana na uchafu unaokera wateja wao.
So shida unapata hata maybe watu wakifanyia blow dry, vumbi nayo ndio hiyo mingi, kupanguza nako kumekuwa na kazi, kuosha ni kila mara. So imeleta biashara, imeshukisha biashara chini. Biashara kwa hivyo imekuwa chini kabisa na mbaya. Kuna biashara kadhaa ukiangalia hata maduka hapa eneo, hata wewe mwenyewe ukiangalia hakuna vile biashara inafanyika. Malori ni vumbi, yani kwa ufupi vumbi imeharibu biashara.
Kama hii magonjwa imetokea mara kwa mara, nini tuseme mvua, watoto wanaanza kukohoa. Kama hii wiki watoto walikuwa wameanza kukohoa kidogo kidogo, homa isiyoisha ya vumbi.
Barabara ya Gachie kuelekea Ndenderu na Karura imekuwa katika hali mbovu kwa miaka 7 sasa, na kila kiongozi amekuwa akitoa ahadi za kuikarabati kila unapofika uchaguzi.
Aweke bidii, kama ni kuongeza aongeze watu na magari zake aongezee, ndio hii kazi ifanyike haraka haraka, tuendelee na kazi zetu za kila siku.
Sasa iko na matumaini kwa sababu hii barabara imefanya nini siasa na watu wengi sana. Mtu anakuja anarudi, hii barabara itaisha, tukimaliza kupoti wanatoroka. Lakini wakati huu barabara kutoka Tusaguane inaenda usiku na mchana wakitengeneza.
Mwanakandarasi mhusika alianza mnamo Juni na inadaiwa kuendeshwa kwa mwendo-kobe, huku ile ya kuunganisha Ruaka na Gachie pia ikitakiwa kujengwa. Zainab Ismail, NTV.